Kwanza nilikuwa natoka kazini mida ya saa 2 kasoro usiku, nikakutana vibaka wakachoma kisu kwenye goti. Kile kisu nikapelekwa Mount Meru hospitali, nimetibiwa ndani ya miezi 2, mguu ukawa umeshindikana, nikapelekwa Muhimbili da imeshindikana kule, ndo akankata mguu. Nikuja nikaomba msaada kwenye ndugu zangu, wakanipa mtaji, nikafungua grocery, lakini bado haikutosha. Vibaka wao kifunga wakikuja wanavunja. Watoto wangu sasa hivi hawaendi shule kwa sababu ya maisha ninayoishi sasa hivi. Sasa hivi naishi maisha ya kutembea na magongo, na bado hata ninapotembea bado hawajaridhika.
Mimi naitwa Mwaija Bakari. Kwa mtaani kwangu mimi ni mjumbe wa balozi. Namfahamu alipokuwa mzima, alikuwa anajishughulisha na shughuli zake. Lakini baadaye ndo pakatokea vibaka wakamchoma kisu. Michango ilipitishwa lakini haikutosha. Basi alikatwa mguu na kwa sasa anaendelea na biashara yake. Ana grocery na analea watoto wawili. Wale watoto wawili baba ndio huyo amemkataa. Ina maana wale watoto alikuwa anawalea yeye na mama yake. Mama yake sasa naye ni mzee kashindwa. Ndio maana unaona mpaka sasa anasema watoto hawaendi shule. Mimi niko jirani naye na ninaishi naye na ninamuona mateso anayoyapata.
Kwa hii imekuwa mara nyingi kwake, pengine labda ana mazingira ambayo labda yanashawishi yeye kufanyia vitendo hivyo, au nadhani sababu ni nini? Kwa nini yeye pengine labda anafanyiwa hivyo mara?
Binadamu anapokuamulia kukufanyia chochote, anaweza kufanyia chochote kwa wakati. Huenda ulimtongoza ukakataa, basi anaweza kukuzuru. Sawa. Basi ndio maisha alionayo yule Recho, anayoteseka nayo mpaka leo.
Jina langu naitwa Joyce Abraham Peter, ni balozi shina namba 35, mtaa wa Madukani, eneo la Kishingoni. Huyu Recho alipopata haya matatizo alikuwa mkuu upande wa Jenero, ila kwa ubalozi wangu amehamia, hana hata mwaka, ila matatizo yake tunayafahamu. Kwa kweli Recho tukimuuliza mume wake mpaka sasa hivi mimi simfahamu, ila anasema anasafiri, sijui yuko Dodoma, yuko wapi, sijawahi kumuona hata kwa macho. Na watoto sasa hivi huwa wanakuja wanakaa kidogo, wanarudi kwa bibi yao mzaa mama, ndo anayewasaidia. Lakini Recho hata mimi nilimwambia amtumie yule kama serikali akamatwe ili aweze kulea wale watoto, kwa sababu kashakuwa mlemavu, yeye mwenyewe kusaidia. Watoto wenyewe ni wawili, hawasomi wala hawafanyi nini. Kwa hiyo yeye anachopata kidogo agawe kule kwa bibi ili aweze kuwasaidia wale watoto. Kwa hiyo Recho anahitaji msaada zaidi na tunamsaidia jinsi tunavyojiweza, ila tunaomba serikali naye imsaidie kwa kipato kikubwa.
Kwa matukio labda ya kiusalama huwa anapiga simu na huwa tunafika pale kama ulinzi na usalama kwenda kumpa msaada wakati wote atakapokuwa amepata shida. Kwa hiyo hata hili tukio aliloliongelea sasa hivi labda ni la pili, lakini kuna siku moja aliripoti kwamba kuna vijana ambao wanagusagusa dirisha lake, na mimi nafikiri nilifika pale saa 7 ya usiku na nikamkuta, lakini akasema kwamba ameshaondoka.
Tunaomba sungusungu waongezwe, sio wananchi watoe pesa zao alafu ifike usiku mtu analala usingizi wa mang'amng'amu na kati ametoa pesa yake, au mtu anasafiri anawaza nyumba yake ataikutaje.
Mheshimiwa Katibu, sisi kwa ngazi ya kata huwa tunafanya vikao vya kamati ya maendeleo ya kata, na hapo hapo tuna element ya ulinzi na usalama, na tunafanya kazi kwa ushirikiano na OCD wa kituo cha polisi Muriet. Lakini zoezi hili kwenye mitaa sasa linasimamiwa na wenyeviti wa mitaa. Changamoto moja ambayo tunakumbana nayo, baadhi ya wenyeviti wa mitaa pia wanalaumiwa na wananchi kwa sababu ya masuala ya ulinzi na usalama.
Na mwenyekiti wa mtaa hapa yuko wapi? Haiwezekani mtu huyu huyu aje adhurike hivyo, alafu tena watu waende tena dukani kwake. Inawezekana kuna kitu kiko nyuma ya pazia ambacho hatukifahamu. Sawa eh? Sawa mamangu eh? Nafikiri utachukua namba alafu utanipigia alafu tutaweka utaratibu mzuri ili na mimi niweze kumshirikisha mkuu wa kituo cha polisi ngazi ya wilaya. Sawa eh?